Tukingali hapa tunaongea na watu baadhi, na tukiangalia kwenye video ambazo tuliona awali tumeona kwamba kuna huyu mmojawapo ni mtu ambaye aliweza kujitambulisha na akaweza kujitambulisha anahusika sana na mambo ya upelelezi kwa kila kinachoendelea katika jumuiya ya Mbondo hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Pennsylvania wilayani Lancaster. Habari za saizi?
Salama vipi?
Tunashukuru Mungu kwa nafasi ya leo. Mnaendeleaje?
Sisi hatujambo, kama unavyoona hii hali watu wanaserebuka. Tulikuwa kwenye mdahalo kidogo wa wana Lancaster, na mida kama hii ndo tunakuwa tunamaliza, watu wanakuwa wanakula chakula kama jinsi tunavyoona, ili watu waweze kusambaa kwenda majumbani kwao.
Kuna watu wamedai ya kwamba tokea wafike hapa Lancaster ni mara ya kwanza kuona jambo kama hili. Nini kiliwasukuma hasa hadi mkaona ya kwamba tariki 31 mwezi Disemba muweze kukusanya watu na kuweza kuongea nao mawili matatu?
Ni kweli, moja ni kwamba ni muda mrefu watu hawajakutana kama hivi. Pili ni tarehe ya leo ni kama vile tunafunga mwaka, kuaga mwaka, na tulikuwa tunafanya tathmini ya mwaka 2021 ili tuangalie mapungufu yako wapi na tulifanikisha nini, sababu grupe hili au kundi hili la Wabondo Lancaster lina lengo moja, kutokusahau mila na desturi za Wabondo na kuwa kimoja, na kila mtu abebe mzigo wa mwenzake. Endapo mtu akipata matatizo aweze kwenda kufanya nini, kwenda kuona ukaribu, kwenda kumsaidia. Na ndio maana tuliona leo tukae kwa pamoja, familia zote, ili tuweze kudadisiana, tuangalie tunafanya nini mwaka ujao, ili kulingana na matatizo au mapungufu ambayo tuliacha mwaka uliopita.
Ndio, lakini kumeweza kuonekana na hapo awali kumeonekana malalamiko ya upande wa vijana kwamba hawapewi nguvu kama vijana, maana baada ya ninyi wao wanachukua usukani. Wito kwa vijana ni upi kama wewe mzee wa mji?
Ni kweli kama jinsi ulivyokuwa kamati hizo zilizopita hapo awali, wa vijana hapa Lancaster walikuwa wapewe nafasi, lakini baada ya kufanya midahalo na vijana, kufanya vikao, ikagundulika na wao kumbe wana nafasi kubwa kwa kuweza kusaidia jamii yetu ya Wakongomani hasa Wabondo hapa Lancaster, na ndio maana na wao tumewaweka kipaumbele ili waweze kutoa na wao michango yao, kutoa support zao ili kwa kuweza kudumisha utamaduni wetu wa sisi Wabembe.
Kuna wale kwa kumalizia malizia, kuna wale ambao hawajafika katika mkutano huu, sema nao kwa wakati huu.
Ni sisi tu tunaendelea kuwapongeza sababu kwa leo baadhi ya watu hawakufika sababu ya matatizo mbalimbali. Wamoja ni wagonjwa na wengine walienda Buffalo, kuna msiba, kuna ndugu yetu Mbondo alifariki kule, anaenda kumzika. Na tunawaomba tuwe na moyo, naamini kikao kingine kijacho watajumuika kwa pamoja nasi kama jinsi tulivyofanya kwa leo. Asante.
Hii ilikuwa ni BIENVETV kutoka hapa nchini Marekani. Kwa jina nani?
Bwana, mimi naendelea kushukuru BIENVETV sababu inatuweka karibu na ndugu zetu ambao walioko mbali hapa Marekani, Kongo, walioko Uingereza, Tanzania, Burundi, Kenya, sehemu zote zile ambazo wanapatikana wakimbizi wa Kikongomani hasa kwa taifa letu, kwa jamii yetu ya Kibembe. Inatuweka kwa pamoja sababu kila mtu anaingia kwenye YouTube anaangalia nini kinachopatikana Marekani kwenye unakoishi Wabembe hapa Marekani.
Kwa majina yako?
Kwa jina naitwa Kindege Juma Selemani, Baba Amida, Baba Sifa, Baba Ishara, Baba Eva, Baba Johni, Baba Silvi, Baba Mwajo. Naishi Lancaster, Pennsylvania. Anwani yangu ni 510 Howard Haven, Lancaster. Wabembe na wapenda wote na Lancaster watu wote na wapenda.
Basi nikutakie heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Asante. Hebu mtazamaji wa BIENVETV, ulikuwa nami na mahojiano na mmoja kati ya wazee wa mji ambao wako hapa hapa Lancaster PA. Basi wewe mpenda msikilizaji na mtazamaji wa BIENVETV, si mgeni kwako ambaye ameketi mbele ya kamera Nafikiri una asilimia kubwa unamfahamu, anafahamika kwa jina maarufu Mzamini Profesa kutoka hapa hapa Pennsylvania US, katika wilaya hii ya Lancaster. Na leo tutashare naye mawili matatu kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea siku ya leo katika mitaa hii ya hapa Lancaster, ambapo ilikuwa na sherehe kubwa ya Babondo ba Lancaster, balikuwa banakutana kuongea mambo mawili. Habari ya wakati
Salama.
mnaendeleaje na familia?
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika Noeli na sasa hivi tunasubiria kuvuka mwaka mpya. Yote hata tumachie Mungu kwa sababu ndio mwezo wa yote.
Kila siku tunaona unaendelea kuwa na mabadiliko ya kung'aa, tunavyokutana na wewe leo sivyo ambavyo tunakukuta na wewe kesho. Tupe siri ya hii ni nini hasa?
Ni kuwa ndani ya Yesu.
Kweli eh?
Mimi ni profesa.
Basi acha na tuvuke moja kwa moja hapa tulipo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Profesa Daudi Amani. Ninaishi Pennsylvania 356 Beaver Street.
Tumeona hapo wameweza kualika familia yako, hukuonekana, wakaitaita mzamini, sijui kama kwa sababu hakusikia profesa ndio maana hukuonekana.
Okay. Nimekuja pamoja na familia mpaka ndani. Lakini baadaye nikawa nimepigia simu na wamishonari wenzangu, nikawa nimetoka nje kwenda kujibu simu. Na hapo ndipo wameita familia na mimi nilikuwa nje kwa ajili ya kuongea na wandugu katika Kristo.
Okay, siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo ni siku kama nyingine tu. Siku ya leo ni siku kama nyingine, si kitu kigeni. Kwa sababu tariki 31 ni tariki mzuri kama tariki zingine. Lakini acha tuombeane Mungu atusaidie ili tuvuke mwaka pamoja kwa usalama.
Tumeona tumekuwa na mkutano wa Babondo hapa hapa Lancaster, kwenye jimbo hili la Pennsylvania. Imekugusaje hili?
Mimi binafsi tangia nifike hapa Lancaster, Pennsylvania, mikutano kama huo haujawahi kuwa. Naona huu ndio mkutano wa kwanza. Naona kama ni kitu kigeni kwangu. Naona kama kitu kigeni.
Auone ya kwamba leo inaweza ikawa mwanzo na ndio mwisho?
Hapana, kulingana na uongozi ambao naona, unajua president ambao amewekwa na president ambao yupo haiwezi kuwa mwanzo kama mwisho, kwa sababu nawajua na watambua. Siwatambui kwa sura, siwatambui kwa mavazi, na watambua kwa matendo. Na kulingana na kisema ninavyowatambua kulingana na matendo yao, ha? Watafikisha gari mpaka mwisho wa safari.
Basi waombe tena kwa mara nyingine, ndapo wakumbushe eti ya kwamba kama neno moja kwao.
Mimi cha kwanza ningehitaji kwanza kushukuru kamati ambayo imechaguliwa kwa kuandaa tamasha ya kama hii ambayo iko kwa siku ya leo. Na naendelea kuambia kwamba wasivunjike moyo, kwa sababu katika uongozi kuna challenge. Na kama katika uongozi kuna challenge, ni lazima utumikishe hekima na maarifa ili ipate kuongoza watu. Tulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa akiitwa kwa jina ya Sulemani. Sulemani alichagua kuwa kiongozi, alikuwa bado mtoto mdogo. Lakini Mungu alimwambia Sulemani, Baba, nimekupa uongozi, unataka nikupe nini? Sulemani alikataa, mimi sitaki mali. Sitaki mali, sitaki mavazi, sitaki magari, sitaki nini. Mungu akauliza, unataka nini? Nahitaji Mwenyezi Mungu nipe hekima na maarifa ili nipate kujua kuingia na kutoka mbele ya wana wako. Na mnavyoona uongozi huu ambao umechaguliwa ama umeteuliwa kwa siku ya leo ni uongozi ambao unafaa.
Okay, na twende kumalizia malizia, wameweza kutoa kama sababu tatu, watu wasisahau mila, lakini pia wakaweza kusema ya kwamba kuna hali ambayo yasitofahamu watu kutokuongea, kutokutumiana chakula. Inawezekana wajue siri nyingine. Kama wewe kwa upande wa hapa Lancaster, ni tabia gani ambayo huipendi na unaweza ukashauri jamii?
Okay.
Unajua tabia ambazo mimi sipendi hapa Lancaster. Huwa mimi ukiwa mvuta sigara, ha? Ukiwa mvuta sigara kwangu mimi hizo tabia mimi sitaki. Ukiwa mnywaji wa pombe, ha? Kwangu mimi sitaki. Ukiwa msutwa, ha? Kwangu mimi sitaki. Sitafanya urafiki na wewe. Ukiwa muongo, kwa sababu muongo na mlozi ni watu huyu, ni mtu huyu, mtu mmoja, kwangu mimi sitaki. Kwa hiyo ukiwa msharati kwangu, ha? Sitaki. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, le professor. Natembea na Bible. Bible yangu vyote vitu inakataa. Ni lazima kumcha Mungu ili upate kumiliki ufalme wa mbinguni. Hapa ambako sisi tupo Amerika, tuko wageni. Wengi walikuwa wanajua labda eti nikienda Amerika ndo nimefika mbinguni. Safari bado. Bwana Maitega anakuambia safari bado. Ni lazima kila mtu andae safari, andae ili apate kupata safari nzuri ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwetu ni mbinguni, hapa chini si nyumbani.
Asante kwa kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na BIENVETV katika masaa haya. Sina neno la zaidi lakini kukushukuru.
Okay, tuko pamoja na mimi naendelea kushukuru na nitaendelea kushare na wewe pamoja na Quest Club, tuko pamoja.
Asante, John Jema.
Na kushukuru sana. Tupo pamoja.
Tena msikilizaji na mtazamaji wa BIENVETV, tunapoendelea na interview mbalimbali, lakini tukiangalia kwenye kamera yetu tuna kijana mwingine ambaye ameweza kuvalia jaketi na alitambulishwa kama ni mwanafamilia mpya kabisa kufika hapa nchini Marekani. Hajawa na muda na ataweza kututambulisha yeye ni nani na ametoka wapi na kipi hasa ambacho anahusika nacho.
Nzuri, tunamshukuru Mungu kwa uzima.
Basi hii ni BIENVETV kutoka hapa nchini Marekani, jimboni Pennsylvania, wilayani Lancaster. Habari ya familia?
Familia ijambo, ni nzima kabisa.
Basi nimeweza kukuona umeweza kusimama pale mbele na wakaweza kutambulisha kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuingia kipindi cha virus, mna asili ya kivirus. Ulijisikiaje?
Kujisikia kusimama pale au kujisikia kuhusiana na virus?
Ninyi si ndio mliingia kipindi cha corona?
Yeah, ndio.
Tena corona imetanda kweli.
Yeah, mimi nimekuja mwezi wa 11 tariki.
Siku ya leo ni siku ya kipekee sana ambayo sijui kama ni mara ngapi wewe kukusanyika na watu kama hivi.
Kukutana na watu kama hivi, mimi kwa upande wangu nimezoea, maana mimi ni mtu ambaye nimeshiriki sana mambo ya kanisa tokea kwetu ambako tumetoka. Yeah.
Leo umekuwa mkutano wa kwanza kabisa Babondo kuweza kukutana na kuweza kuzungumza mambo fulani fulani. Hapa hujabahatika kuona nyuso ngeni kabisa ambazo ulikuwa bado hujaziona?
Ya kikweli nyuso ngeni nimeziona, maana tumefanya mkutano huu wa Babondo hapa kwetu Lancaster ili kwamba tuweze kuonana, maana baadhi ya watu wamekuja wakati wa corona na watu tuliweka karantini. Kama mimi niliwekwa karantini siku 14, nimefichwa tu, niko mbali na familia yangu. Kwa hivyo na wengine waliwekwa hivyo hivyo. Sasa siku ya leo tumeiweka ili kwamba tuonane nyuso wageni na wenyeji ambao wametangulia. Nimefurahi sana maana nimeona watu mbalimbali ambao nilikuwa siwajui. Yeah.
Umekuwepo mwanzo wa kipindi?
Mwanzo wa kipindi mimi sijakuwepo.
Ukiona ile ambalo limeweza kutokea hapa au kuweza kupata mbili tatu ambacho wameweza kukigusia hasa katika mazingira haya, mkutano huo ulihusu nini hasa kama lengo kuu?
Mkutano huu lengo kuu ilikuwa kufahamiana, Ya pamoja na kufahamiana, kujulishana habari moja mbili tatu kuhusiana na maendeleo ya Lancaster, Pennsylvania. Ya maana tulichagua kiongozi ambaye atakayetuongoza kwa muhula wa miaka 2. Basi ikabidi watu wakutanane ili kujuliana hali na kufahamiana kwa wale ambao walikuwa hawafahamiani. Maana unajua Lancaster ni kubwa na miji ya wenzetu ni mikubwa, na huku watu tunaishi kizungu sana. Kizungu hakuna kutembea tembea kama vile ambako tumetoka kambini. Watu tulikuwa tunaonana mpirani wapi na wapi, lakini hapa watu ni ndani tu, baridi, joto, muda wote watu ni kazini kurudi. Kwa hivyo tumefanya hivi ili watu waonane wakati huu, maana kampuni nyingi hazijatumika. Ya imetusaidia sana kuona nyuso za watu mbalimbali.
Wamegusia upande wa kwamba kuna watu wanamenyana menyana, lakini pia kuna watu ambao hawaongei na watu wengine. Wakagusia upande wa umoja na mshikamano. Faida ya neno hili ni nini hasa?
Ya ndugu mtangazaji, mimi tu niseme jambo moja kwamba hiyo ni kawaida ya wanadamu kumenyana na kuokotana sehemu ambayo watu wanaishi, hiyo ni kawaida. Kwa hivyo sio jambo ambalo laweza likatushangaza sana, maana hata chupa zikiwa sehemu moja mbili lazima zigusane. Kwa hivyo hilo ni kawaida, lakini tumeshukuru kiongozi wetu ametuambia kwamba Lancaster ni ya upendo, Lancaster ni ya umoja. Lancaster hawataki watu wawe na mmenyano au msuguano fulani kati yao. Tuwe pamoja kwa umoja, cha huyu ni cha huyu, cha ule ni cha huyu. Kwa hivyo ni vizuri sana, nimeshukuru sana kiongozi wetu kwa hilo.
Asante. Kwa kumalizia, ushauri kwa jamii.
Ushauri kwa jamii ni kwamba tupendane, tusaminiane, tujali wengine, tusitafute kitu chetu wenyewe, tutafute kitu kwa faida ya jamii, itatusaidia. Ulicho nacho jua sio chako, ni chako na wenzako. Asante sana.
Okay, ulikuwa na BienveTV, asante kwa nafasi ya kwako kuwa pamoja nasi.
Asante ndugu mtangazaji, na Mungu akubariki. Amen.
Okay, ndivyo tunavyokamilisha mazungumzo na kijana ambaye ulimuona hapo, ambaye ni Bwana Swage Ezekiel, na ameweza kuongea yake ya moyoni ambayo alikuwa nayo. Asante, basi nikutakie jioni njema.